Kile kenda oa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaolewa? Uchoyo tu wewe ukisikia huyu mwanamke mtu lishakuuhu kenda tafuta mtoto mdogo wa nini? Si uhusudi kitu gani? Husuda weye, unaona choyo kwamba atapewa vitu vya mtoto. Tumswalie Bwana Mtume. Unaona huyu atakwenda kula vyombo vya mtoto mdogo aliotulia. Tena mtoto wenyewe ukizingatia anaijua dini, sasa atakupita wewe zee la miaka 50 uliojichokea na ibada pia zimekuchokesha, huwezi hata kutia asumini tena, umechoka huko, umekaa upande kama kondakta, ushachoka, umekaa upande kama tingo wa daladala, akufanya nini? Sasa hapo ndo unapoona we mambo. Tizama sasa mtoto anavyokuonyesha vikorombwezo, akitoka kaweka asumini, akitoka kaweka hivi, unavimba. Mwaka huu mambo tuone kama atakaa. Atakaa eh? Asikae kwani na anamridhisha mumewe. Tumswalini Bwana Mtume. Na kama ni mtoto mdogo huwa anachukia. Naona ajabu kaacha mapenzi ya sie vijana, kenda wajituzima zee lishatoka mvi. Kwani yeye anaoa mvi, anaoa mke? Hujui kama umo kwenye watu wazima ndio mnambo vikorombwezo? Tumswalie Bwana Mtume. Mtu mzima anayajua mengi, ametangulia, anamchukua bwana, anamhifadhi. Na huyo bwana ukizingatia na yeye ni mtoto ama bwana na yeye ni zee, lakini wanakumbana na mzee kidogo anayaweza. Darasa lazima liwe kamili namna hii. Kama hatukuwa hivi hatuendi. Tupewe hasa vidonge vyetu ili tukae sawa, na kama hatukukaa sawa, basi sisi tutakuwa nyoyo zetu kama jiwe. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, hizi nyoyo zitakuwa kama jiwe au zimekuwa shishupavu zaidi kuliko mawe. Lazima tukipewa maneno ya Mwenyezi Mungu tutafakari. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli ni wale ambao atakapotajwa Mungu nyoyo zao hushituka na huzingatia na huweza kuyafanyia kazi. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, na vile vile tunapowasomea aya zetu Mwenyezi Mungu anasema wanapozisikia tu zile aya imani yao inazidi, maana utekelezaji unafanywa kwa nguvu, ndo maana yake. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndiko wanakotegemea, hakuna kwingine.